Mpoki Buya Kamina Mwandagasia.
Wadudu wa Arusha umewasikia?
Wadudu sasa wameingiaje hapa?
Naongea na nani? Makonda.
Wewe.
Naongea na mwalimu wa neno la Mungu. Sasa yani nikasema sauti mbona imeanza kama Makonda?
Mwache Bwana Makonda ndiye rais wetu sisi wa mkoa wa Arusha.
Kwa hiyo wadudu
Sasa hebu tuachane na wadudu.
Haya.
Twende huko Saudi Arabia, maana huko ndo kuna madudu huko mengi. Saudi Arabia kule.
Ndio.
Tumepata taarifa kuwa serikali ya Saudi Arabia imepiga marufuku watu kuposti kwenye mitandao ya kijamii kwa ajili ya kumdisi Netanyahu. Na imeonekana kuwa atakayefanya hivyo basi atachukuliwa hatua za kushtakiwa na kufungwa gerezani. Yaani kile kitendo tu cha kuongea vibaya kuhusiana na Netanyahu kwa kile kinachoendelea pale Mashariki ya Kati, hasa kati ya Israeli na Palestina pale huko Gaza huko. Kwa hiyo imesemekana hivyo. Sasa tunataka kujua kwa sababu watu wengi sana wanadhani kuwa huyu Saudi Arabia huyu ni kibaraka wa Marekani. Sijui hili we unalionaje au unaweza ukaliongeleaje hili?
Mwalimu.
Naam.
Sasa nimekupata vizuri, nilikuwa najaribu kuwaza hapa, unajua swala zima unajua jaribu kuwaza. Kwani kuna umesema Saudi Arabia wamepiga marufuku watu wao kuikosoa ama kuizungumzia vibaya taifa la Mwenyezi Mungu Israeli.
Israel.
Mataifa mengine yote yaliyobaki kwa duniani, nyewe wengine wote ni mataifa ya shetani, lakini Israeli taifa la Mwenyezi Mungu. Sasa nauliza, kuna mtu alioji akasema, alikuwa ni Fahadi huyu, kwamba hizo ni propaganda, sio kweli, na hii imeripotiwa na Bloomberg kwenye chombo kimoja kikubwa sana pia kimeripoti taarifa kama hizi. Wakumbuka ni sambamba pia na sheria ambayo imetungwa na inapitishwa ama imepitishwa na bunge la Marekani ya kwamba kuminya maandamanaji, yani ukikuta unaandamana, oh, say support, oh, I stand with, I stand with, basi utaenda kustand na with wengine huko pembeni, lakini sio Palestina. Kwa waandamanaji sasa hivi wanakamatwa ndani ya Marekani katika vyuo mbalimbali, ambao vyuo ndio vimeamka sasa, ndio vinaandamana kwamba na stand, I stand with Palestine, I stand with the people of Gaza, I stand with the world, I stand with nani. Sasa sheria zimetungwa ngumu, marufuku nchini Marekani kuandamana kwa madai ya kwamba una support, una support, una support nini, utakamatwa na kufungwa kwa kipindi ama kwa muda ambao usiojulikana. Hapo hapo tena nikasikia tena kwamba pia Saudi Arabia wao kama wao, hizi taarifa Mwakilembe sio kwamba Saudi Arabia imetangaza. Unajua Mwakilembe, kuna watu wanashindwa kuelewa. Unamwambia mtu kitu anataka asikie kwamba mbona Saudi Arabia hajazungumza? Ni mpaka Saudi Arabia azungumze. Lakini je, wewe nani? Wewe Mwakilembe umesikia una maandamano Saudi Arabia?
Hapana.
Anakuuliza wewe hapo. Maana ukiposta Mpoki bwana, hizi ni propaganda. Mbona Saudi Arabia hajazungumza? Mpaka tutaamini pale ambapo Saudi Arabia mwenyewe akizungumza kwamba watu wake ni marufuku kuikosoa Israeli ni marufuku. Na kuuliza Mwakilembe, wewe tangu vita vimeanza umewahi kusikia maandamano na Saudi Arabia?
Haijawahi kusikika.
Umenielewa Mwakilembe ninachozungumza?
Nasema haijawahi.
Maana wapo watu baada ya taarifa kutoka, ni propaganda. Saudi Arabia hii naifahamu mimi. Hawezi fanya hivyo. Si hivi na hivi na hivi na hivi. Wanafikiri Saudi Arabia ni sehemu takatifu pale. Lakini kumbe utakatifu huko ndani ya Maka na Madina tu kwa Waislamu. Alafu lazima utofautishe Maka na Madina na serikali ya Saudi Arabia.
Lazima utofautishe Israeli na baadhi ya maeneo matakatifu pale au huku Jerusalem maeneo mengine.
Mm.
Unajua una uwezo wa kutofautisha Mwakilembe.
Mhm.
Kwa hiyo wanasema hapana, haiwezekani, sio Saudi Arabia, hizo ni propaganda za magharibi. Ninauliza Mwakilembe, je, umewahi kusikia wewe watu wameandamana ndani ya Saudi Arabia wakisema wanaisupport Palestina?
Hapana. Sijawahi.
Sasa wewe unashangaa nini Mwakilembe?
Mhm.
Wewe unashangaa nini?
Eh.
Taarifa zimekuja.
Mhm.
Sawa, hebu twende vizuri Mwakilembe, twende vizuri kidogo, yaani msije mkachanganya changanya mambo. Taarifa zimekuja kwamba serikali ya Saudi Arabia imepiga marufuku mtu yoyote kuikosoa Israeli, mtu yoyote kuandamana kuhusu Israel support, imepigwa marufuku kuizungumzia vibaya Israeli na kuuliza Mwakilembe tena, wewe umesikia Saudi Arabia imezungumza vibaya Israeli?
Mm. Mhm. Sawa. Mhm. Hapana, hata siku moja.
Haujawahi?
Sijawahi.
Kwenye kikao kilichofanyika kati ya mataifa ya Kiarabu, Irani akiwepo mwaka jana, sawa, mwishoni mwishoni kama sikosei, baada ya kile ambacho kinaendelea ndani ya Gaza, mataifa ya ulimwengu wa Kiarabu walikaa kikao wakazungumza.
Mm. Mm.
Irani alipendekeza kwamba mataifa ya Kiarabu yaungane waichape Israeli, waichape na sio kuichapa na kuiwekea vikwazo Israeli.
Mhm.
Wewe ulisikia Saudi Arabia ama wameunga mkono wazo la Irani?
Mhm.
Wazo la Irani lilipingwa, wazo la Irani lilipingwa. Uturuki na nimesikia eti juzi hapa jana, sijui ndio eti anasema ameacha kufanya biashara na Israeli. Lakini je, umesikia Katari?
Hapana.
Umesikia Brunei?
Hapana.
Umesikia Falme za Kiarabu?
Hapana.
Umesikia Dubai?
Ah ah.
Umesikia maandamano nchini Dubai?
Ah ah.
Umesikia maandamano watu wa Dubai wameandamana kwamba eti wanaicondemn, wanapinga, wapo kinyume na kile ambacho anakifanya Myahudi pale Gaza. Umesikia watu wa Dubai wamefanya hivyo?
Hapana, wao wanaandamana na mafuriko tu ya mvua.
Sasa mbona sasa uamini tunachozungumza? Tunasema, tunaposema Saudi Arabia amesema kwamba
Na labda nikukumbushe wakati tunaendelea kitu kingine. Pia ukumbuke ni Saudi Arabia ndio alitoa taarifa wakati ule mzigo kutoka Irani unatumwa Israeli. Labda hilo na lenyewe watu wasilisahau. Ndo huyu alimwambia Israeli ase kuna mzigo unakuja huko. Saudi Arabia alihusika.
Sasa watu mbona wanakuwa wanashindwa kuelewa?
Ndo hapo sasa.
Mwalimu wa neno la Mungu, tunapozungumza kuhusu Wayahudi, tunapozungumza kuhusu Waisraeli, ukumbuke pia sio wazungu peke yake ndo Waisraeli.
Mm.
Kumbuka pia wako pia Waisraeli Waarabu.
Aha.
Wako pia Waarabu, yani Wayahudi Waarabu.
Yes.
Wako pia Wazayuni Waarabu. Mwalimu wa neno la Mungu, naomba kidogo unielewe hapa.
Ah.
Unapozungumzia Wayahudi, hatuzungumzii wazungu tu. Tunazungumzia pia kwamba wako mpaka Waarabu ambao pia ni Wayahudi.
Mhm.
Wako pia ambao Waarabu ambao pia ni Wazayuni.
Mm.
Wako pia ambao Waarabu ambao pia ni Waisraeli. Si unanipata Mwakilembe?
Mhm.
Unajua Waisraeli wapo sehemu nyingi, wamegawanyika sehemu nyingi. Wako mpaka Waisraeli Waarabu ambao wanasimama na Israeli, wako mpaka Wayahudi ambao ni Waarabu ambao ni wanafuata na kuamini dini ya Kiyahudi, wako mpaka Wazayuni ambao ni Waarabu ambao wanaisupport Israeli. Wapo wengi sana, wengi sana, mpaka ndani ya Misri wapo.
Mm.
Tumeelewa?
Mhm.
Kwa hiyo unavyoona baadhi ya mataifa ya Kiarabu wapo nyuma nyuma, waeleweki eleweki, wapo kama wapo, fahamu ya kwamba hayo mataifa yote kwa jumla wake wao mataifa ni Wazayuni Waarabu, ni Waisraeli Waarabu, ni Wayahudi Waarabu, wapo ambao wanasupport Israeli wengi. Ndio maana kipindi ambapo unafahamu taifa la Lebanon,
Eh.
ushawahi kuwaona hata kwa picha wa Lebanon?
Hapana.
Haujawahi kuwaona hata kwa picha?
Uh-uh.
Unafikiri wanaonekanaje muonekano wao?
Lebanon.
Lebanon
Kama Waarabu.
kama Waarabu ndio muonekano wao,
Ah. Ah, ndo muonekano wao.
kama Waarabu hivi ndivyo wewe Mwakilembe unavyoona.
Eh.
Sasa wa Lebanon sio kama Waarabu.
Wakoje?
Nataka nikwambie leo na wengine ambao hawafahamu, unaweza ukagoogle hapo ukaangalia Wa Lebanon sio kama Waarabu.
Eh. Ah. Aha.
Kama mwalimu, wa Lebanon ni chotara mixer.
Aha. Okay.
Muonekano wao ni kama wazungu machotara, mizungu michotara chotara hivi. Akija Mlebanon hapa asipozungumza akiwa amesimama tu unaweza kujua labda huyu atakuwa Muitaliano au huyu atakuwa ni yani Mrusi, yani unaweza usimuelewe.
Eh.
Sawa, muonekano wa Lebanon sio kama Waarabu.
Mhm.
Na tamaduni zao.
Mhm.
Isipokuwa hiyo nchi ilitawaliwa pia yani na katika kipindi cha Ottoman Empire wakafuata taratibu za nini? Za Kiislamu. Lakini wa Lebanon kwa moyo sio kama Waarabu.
Mm. Okay.
Kama mizungu mizungu fulani, yani mizungu mizungu fulani wapo hapo katikati hapa.
Mhm.
Isipokuwa kusini mwa Lebanon.
Mm.
Kusini mwa Lebanon ndio kuna watu ambao ni kama Waarabu fulani.
Aha.
Lakini sio wengi, lakini asilimia kubwa ya Lebanese ni kama wazungu, dressing style, eating style, mambo mengi sana wanayofanya usipokuwa makini kabisa hawa ni wazungu.
Eh.
Hawa ni wa Lebanon. Kwa hiyo ile center Lebanon ndio kabisa. Ya iko jamii ya watu wachache ambao ndio kama vile Waarabu fulani, ila asilimia kubwa wa Lebanon sio kama Waarabu.
Aha.
Tumeelewa? Kwa hiyo mwalimu, neno la Mungu, unavyoiona hii Saudi Arabia ilimsaidia Israeli na imekuwa ikimsaidia Israeli kwa kipindi kirefu sana mpaka sasa, na wamekuwa wakishirikiana kwa kipindi kirefu sana mpaka sasa, wala sio jambo la kuuliza, wala sio jambo la kubeza.
Aha. Eh.
Sawa mwalimu?
Aha.
Na pia tofauti na hapo, ufahamu ya kwamba ni ndio nchi pekee ambayo haiwezi kumwekea vikwazo Myahudi.
Eh.
Na Saudi Arabia pia inalindwa na Wayahudi vile vile. Saudi Arabia ile.
Ndio. Mhm.
Tunaelewa inalindwa na Wayahudi vile vile. Na pia vile vile ndani ya Saudi Arabia, kumbuka Saudi Arabia ni nchi ambayo imetengenezwa na Marekani na Uingereza.
Mm.
Hatukuwahi kuwa na nchi ya Saudi Arabia. Tumeelewa Mwakilembe? Ni nchi ambayo imetengenezwa, ndio maana hakuna hainaga siku ya uhuru wao.
Mhm.
Hawasherekeagi uhuru kwa sababu wale hawajawahi kupata uhuru, hawajawahi kutawaliwa. Ni sehemu ambayo ilikuwa imeanzishwa tu kinamna baada ya kusambaratika kwa Ottoman Empire, ndio ikaanzishwa kinamna.
Mm.
Katika mmoja ya majimbo ya Ottoman Empire, ile sehemu ikaanzishwa kinamna, sawa na Marekani, kinamna fulani hivi, kisiasa fulani hivi.
Mhm.
Kwa hiyo ni koloni ya Marekani. Wewe ni wa Marekani fulu. Kwa hiyo huwezi sikia Saudi Arabia ametoa shutuma kali ama kashfa kali dhidi ya Israeli, hawezi sikia hata siku moja. Sawa Mwakilembe?
Mhm.
Huwezi sikia eti watu wameandamana na Saudi Arabia, eti wanaandamana kuipinga Israeli, huwezi sikia hata siku moja. Huwezi sikia eti mfalme wameongea tofauti kinyume dhidi ya ni tofauti, huwezi sikia hata siku moja. Ndio maana Saudi Arabia na Irani wanaelewana, waelewani
Wana Saudi Arabia?
na Irani.
Sijui.
Haujuagi, haujui.
Mm. Nimekuachia mchambuzi mkuu.
Vita vya Yemen, vita vya Yemen, nimemwachia mchambuzi.
Eh, nimekuachia mchambuzi mkuu.
Vita vya Yemen wa Houthi na Saudi Arabia unavifahamu?
Ehe.
Unafahamu serikali iliyokuwa madarakani iliyokimbia madaraka 2000 kuna ngapi? 14 kama sikosei, kuendelea kumbele, ilikuwa inaungwa mkono.
Mm.
Unafahamu ndani ya Yemen kuna serikali mbili, kuna serikali ambayo inatambulika na Umoja wa Kimataifa, alafu na ambayo haitambuliki na Umoja wa Kimataifa, hii ya Wahuthi.
Mm. Mm.
Unafahamu Yemen imekuwa vitani na Saudi Arabia kwa kipindi cha miaka karibia 20 mpaka 30.
Aha.
Unafahamu wa Yemen ndio watu wa kwanza kuipinga na kuikosoa Qur'ani.
Mhm.
Unafahamu wa Yemen ndio watu wa kwanza na kuchana Qur'ani.
Mm. Mm.
Unafahamu kwamba Yemen na Saudi Arabia, Yemen wale Wahuthi wanasapotiwa na Irani, hawaelewani na Saudi Arabia kwa kipindi kirefu.
Mm. Mm.
Unafahamu Wahuthi wamekuwa wakishambulia vinu vya mafuta vya Saudi Arabia.
Aha.
Sasa inakuwaje Saudi Arabia leo hii aelewane na nani? Na Irani?
Na Iran hawawezi kuelewana.
Hawezi kuelewa. Kwa hiyo unaona kwamba Saudi Arabia na Iran hawaelewani hata kidogo. Ndio maana Saudi Arabia alimsaidia Israeli.
Mm. Mhm.
Ndio maana Jordan alimsaidia Israeli.
Mm.
Yako mataifa mengi tu hapa katikati, hata uje Brunei, uje Saudi Arabia, uje Dubai, nenda mataifa mengi, nenda Jordan, yote hawa kwa jumla yake Mwakilembe, wote hawa hawamsapoti na hawaelewani na Iran isipokuwa na muunga mkono Israeli.
Mhm. Da.
Kinyume nyume, wengine kinyume nyume, wengine wanafanya live kama Jordan anafanya live,
Sawa bwana.
kama Saudi Arabia anafanya live. Tumeelewa? Kwa hiyo mambo bado ni magumu.
Sawa.
Kwa hiyo nimaliza kusema kwamba jamani, wako Wayahudi Waarabu, wako Waisraeli Waarabu.
Mm. Mm. Sawa.
Afu wako Wazayuni Waarabu.